Babu Owino go for governor. Wameshindwa hata kuteseka, wanateseka. Babu Owino go for governor. Babu Owino go for governor. Babu Owino go for governor. Wangapi wanasema Babu aende governor? Kama unasema Babu for governor, weka mkono juu. Hata una opinion say Babu for governor. Babu, umesikia? Mimi nimeamua na ninaomba vijana na wale wachache bado wanakaa kwa siasa ndogo ndogo, tusaidie Babu. Hapa ndio nyumbani. Babu ameanza hapa na anawajua. Heri satani ambayo umejua kuliko malaika hujui nini. Ile siasa ndogo ndogo tumalize toka. Mimi Mjuka na kampeni ya Babu kila mahali. Hapa nyumbani msitupe aibu. Tuungane tupeleke Babu mbele. Siku moja hata sisi tutaenda State House. Babu Owino, kuna wale loyalties wako, wale supporters sugu wanakufa. Na sisi hata watu wakipewana pikipiki, sisi tunalala kwa mawe. Watu wakienda kupewa unga, sisi tunalala kwa mawe. Ukifika State House ama tuende na City Hall, usiwache loyalists wako. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana, asante sana. Nitarespond kwa hiyo mambo yote, but because of time, najua viongozi wote wangependa waongee. Nimejua kabisa. Because of time, huyu unasemaje kijana? Na dakika moja tu tafadhali. So ukiproceed more than 1 minute nitakata short so that tumalize hii.
Wakenya oye! Wakenya oye! Si baba amefika? Sawa sawa. Inaonekana na kwamba baba ameleta Mungu ya kwamba tukifika 2027 tuko na yeye. Na mimi nataka niseme ya kwamba baada ya baba ni nani? Baada ya baba ni nani? Asanteni sana kwa sababu ya time, tutaongea mengi zaidi.
Asante. Asante sana. Nawaomba tu kwa unyenyekevu. Mimi si roho mbaya ya kunyima viongozi, ni ile yenye nikitoka hapa bado naenda tena kufanya kazi tena kwingine. Sawa sawa. Na serikali mimi nitawarepresent bure, sio? Ni sawa? Shida yenye sitatatua kotini ni ile yenye wewe na jirani yako mkigombana, hiyo nataka mtatue kivye ama kwa chief, ili kwa sababu ukinipatia hiyo kesi jirani yako atachukua ni kama simpendi. Sawa sawa. But any case against government, sio ni sawa? So ni allow tu niongee tu dakika moja, kisha tuendelee mbele na hii kazi. Security wetu wote kama wanaweza simama hapa straight mpaka mwisho, kwa sababu leo sitaki nigawe peke yangu, nataka hii kitu in the next 1 hour tumalize hao watu wote. Msisimame kwa line kwanza, mnisikize. Hao vijana wetu ndio wasimame hapa kwa line mpaka mwisho, ili mtu yeyote asirudi huku ndani, ili mtu yeyote asirudi huku ndani. Nataka mnisikize kwanza, ni muhimu sana mnisikize kwanza. Kwanza nataka nishukuru Mwenyezi Mungu kwa kutu. Wangapi wana furaha ya kukuja hapa siku ya leo? Kila mwaka sisi huja hapa kupeana bursary forms, kisha mi hufuatilia na sio ni sawa? Na mimi tena nawahakikishia, nimejua mta tu inapeanwa bila ubaguzi, bila kuangalia ukabila, kwa sababu hakuna mtoto yeyote ambaye aliapply kuzaliwa kwa kabila fulani. Sisi wote ni familia moja na sisi wote tutaishi na upendo huo. Kama kuna mtu yeyote hapa ambaye nimewahi mkosea, nisamehe. Kama uko hapa na umewahi nikosea, tuwe tu na amani na tupendane. Watoto wetu shule. La muhimu ni kupeleka watoto wetu shule. Kwa nikikuona na nakumbuka mamangu akiuza chang'aa. Najua we mwenyewe uko na biashara yako pale kidogo. Wamama siku hizi wanaenda mpaka kwa mjengo wanabeba mawe.
Vijana wetu wanaendesha bodaboda, mradi siku hizi pia kuna shida mingi sana hapa chini, lakini haya yote tungoje tu.